Iangalie sasa nione, iangalie isuse, iangalie, iangalie. Oh.
Yes, wakati msanii Diamond Platnumz akiperform wimbo wa Wale Wale, wimbo ambao ameshirikiana na mke wake Zuchu, ambayo ni track namba 12 kutoka kwa the number one female album all the time in East Africa, naizungumzia Peace and Money ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka juzi 2024. Sasa the time Simba la Masimba Dangote akiwa kwenye stage ya Retro Tour Dodoma Chinangali Park on my city, kiliibuka kibonzo. Kuna security akawa anamsumbua shabiki wa Diamond ambaye alifika pale kwa ajili ya kushuhudia show maridhawa ambayo anaitoa Diamond Platnumz usiku huu. Imagine alichokisema Diamond, bro, ujue hii ni ndo the most expensive show kuwahi kutokea Afrika Mashariki, kima cha chini 70,000. Afu unamsumbuaje shabiki yangu ambaye ametoka zake huko Ihumwa ambapo amezaliwa Bounce, unakuja unamsumbua why? Hebu muache bana atulie, aenjoy, acheze mpaka mwenyewe afurahi kile ambacho kinaendelea hapa, kwa sababu mimi nipo hapa kuhakikisha kuwa natoa burudani. Mwache arukeruke bana, au vipi? Sasa tuiangalie hii hapa video ya msanii Diamond Platnumz the time tu akiwa anazungumza na security ambaye alitaka kumletea kashikashi shabiki yake. Then drop comment yako, lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia bounce_tz. Oh my God.
Oh, eti nitakufa. Security. Hawa watu wamelipa 70,000 70,000, huwezi kuwazuia bana. Sio show za sio show ya kiuni bana. Wacha watu enjoy. This is the VIP show. Ama VIP kaka. Kumi kumi saba mzee wangu kima cha chini ujue. Security, please don't harass my people. Please, I beg you. Ah, VIP kaka. Wazee wangu nyekundu saba, mimi nawaheshimu kweli washikaji zangu. Ni mabosi zangu ujue. Bend what you have.